Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika mahamri ya nazi ya ufuta. Haya mahamri ni matamu sana. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uyafahamu mapishi haya. Kwa hiyo mahitaji hapo kwenye bakuli nimeweka unga wa ngano vikombe 4. Alafu pia kuna tui la nazi vikombe 2, sukari kikombe thuluthi moja, yani atad, hamira kijiko kimoja cha mezani, iliki kijiko nusu cha chai na mafuta vijiko 3 vya mezani, vijiko 3 mpaka 4 hivi vya mezani. Kwa hiyo utatengeneza shimo kama hivyo, alafu utaweka tui la nazi kidogo, pia utaweka hamira, sukari, iliki na mafuta. Lakini pia kiasi cha sukari itategemea na we mwenyewe, unaweza pia ukaongezea. Kama unataka sukari, unapenda sukari nyingi zaidi, basi unaweza kuongezea kidogo, lakini hakikisha huweki sukari nyingi sana. Alafu utakoroga vizuri kama hivyo ili sukari iyeyuke. Alafu sasa utaanza kuongezea tui la nazi kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Utaendelea kuchanganya na kijiko kama hivyo mpaka ikichanganyika vizuri. Sasa utaanza kutumia mkono ili unga ukandike vizuri na ushikane vizuri. Na pia kuna mapishi mengine ya mahamri hapa kwenye linki yangu, yani mahamri bila ufuta. Link nitawekea hapo kwenye description box. Na haya mahamri ya ufuta pia unaweza hii njia niliyotumia, unaweza pia ukatumia hii njia bila kuweka ufuta, yani ukafanya yale mahamri ya kawaida kutumia recipe hii. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako ukiendelea kuweka tui kidogo kidogo mpaka unga ushikane vizuri. Kama mnavyoona unga uko tayari hapo. Kwa hiyo nitaufunika kwa takriban dakika 10 hivi. Alafu ndo nirudi niukande tena kidogo nipige madonge. Baada ya dakika 10 hivi mpaka dakika 15 nitaukanda tena unga wangu vizuri. Nianze kupiga madonge. Kama mnavyoona unga uko sawa kabisa. Alafu nitapaka sehemu ambayo kwamba nitaweka haya madonge, nitaipaka unga ili madonge yasishike. Alafu nitaanza kutengeneza madonge kama hivyo. Kwa hiyo nitatengeneza tu madonge ya kiasi, yani si makubwa sana wala pia si madogo sana. Madonge tu ya wastani kama hivyo. Alafu nitayapaka unga niyaweke hapo kwenye sahani. Na hii kupaka unga ni kuwa yakifura, yani yakikaribiana vile, yasishike, yasishikane. Alafu utafunika madonge yako uyaache yaumuke kwa takriban saa moja hivi, lakini pia itategemea na sehemu ambayo kwamba uko. Kama ni sehemu ya baridi basi huenda ikachukua muda zaidi. Kama mnavyoona hapo mahamri yashaumuka, yani madonge yashaumuka. Kwa hiyo sasa nitaanza kusukuma donge moja baada jingine. Nitapaka maji juu au pia unaweza ukapaka mafuta ili ufuta ushike, yani ugande. Alafu nitaweka ufuta kama hivyo. Na pia hakikisha madonge yako yanafura vizuri ili mahamri yako yawe mazuri. Kwa sababu madonge yasipofura basi mahamri hayawi mazuri. Alafu nitaanza kusukuma. Kwa hiyo utasukuma kwa tahadhari, yani utasukuma tu polepole kwa sababu tumepaka maji, kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo, lakini utasukuma tu polepole kwa sababu hiko kifimbo itakuwa kinashikashika kwa sababu ya maji, lakini utasukuma tu polepole. Na baada ya kusukuma utakata kama hivyo, utakata mara 4. Na hakikisha mahamri yako huyafanyi membamba sana au pia huyafanyi manene sana, lakini pia itategemea na wewe mwenyewe kama unapenda mahamri manene au membamba, lakini hakikisha tu hayawi manene sana au pia hayawi membamba sana, yanakuwa tu wastani.
Hata kama utafanya membamba, hakikisha hayawi membamba sana. Na mafuta yakishashika moto utaweka mahamri uanze kuyachoma, na yakishafura utayageuza upande wa pili. Na pia hakikisha mafuta yanashika moto vizuri, kwa sababu mafuta yasiposhika moto basi mahamri hayatofura ukiyatia ndani ya mafuta. Kwa hiyo kama mnavyoona mahamri yamefura vizuri kwa sababu madonge yalifura vizuri na pia mafuta yameshika moto vizuri. Japo usiache mafuta yakashika moto sana, yani yashike moto tu kiasi, alafu ndio uweke mahamri yako. Na upande mmoja ukishashika rangi utageuza upande wa pili nao pia ushike rangi. Na pande zote mbili zikishashika rangi nzuri ya hudhurungi, basi utatoa mahamri yako kwenye mafuta. Kama mnavyoona mahamri yako tayari, kwa hiyo hapo nimeyatoa kwenye mafuta na yapo tayari kuandaliwa. Kama mnavyoona mahamri yako tayari, na unaweza ukaandaa haya mahamri kwa chai, maini au chochote ambacho kwamba utapendelea. Asanteni sana na kwaherini.